Data sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Oktoba 12 nyingine, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tena katika dondoo za magazeti kutoka hapa MCL Magazetini. Atakaye kuletea dondoo za magazeti yote matatu ni mimi Alfred Zakaria, ambapo tutakuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Basi moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na mfanyabiashara mkubwa wa Tanzania Mo Dewji ameweza kuteka. Mwananchi imeweza kukuletea ni jinsi gani alivyotekwa na kukuchambulia juhudi ambazo zinaendelea kufanywa katika kuhakikisha anapatikana. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameonyeshia vidole viongozi wa umma ambao ni wazembe na wadokozi. Ili kupata taarifa kamili ni maneno yepi mazito ambayo amewaambia baada ya kuonyesha kidole, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na habari nyingine ni mbunge mwingine wa Chadema ameweza kujiunga jana na CCM. Hii ni siku nne tu baada ya gazeti la Mwananchi kuwataja wabunge wengine ama vigogo wengine wa Chadema 15 ambao walikuwa kwenye walakini wa kuhamia CCM. Sasa mmoja ambaye naye yupo kwenye ile orodha jana amejiunga rasmi CCM. Basi ili kupata hayo na mengine mengi ikiwemo ni kijarida cha afya ambacho kinakuchambulia masuala mbalimbali ya afya, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na tukienda katika gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni kuhusiana na bilionea pekee wa Afrika kijana Mo Dewji kutekwa jana. Thecitizen imeweza kukuletea uchambuzi wa mchango wake katika biashara na uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo usikose nakala yako nzuri kabisa ya Thecitizen. Na habari nyingine ni kuhusiana na uwekezaji, ambapo wawekezaji wa kimataifa wamekutana jana Tanzania hapa, lakini pia wakihakikishiwa kwamba Tanzania ni nchi nzuri kwa ajili ya uwekezaji, na pia wakionyeshwa maeneo mazuri ambayo wanaweza wakawekeza fedha zao, lakini pia ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yanaripotiwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba Tanzania haikuwa vizuri kwenye masuala ya uwekezaji, wamekuja kujionea na kutafuta fursa zaidi. Habari nyingine ni kuhusiana na kampuni ya Kitanzania Azam imesitisha huduma yake ya kusafirisha bidhaa yake ya ngano, unga wa ngano nchini Kenya baada ya mamlaka ya mapato nchini Kenya KRA kuongeza kodi katika bidhaa hiyo. Basi hayo na mengine mengi ikiwemo ni kijarida cha The Beat ambacho kinazungumzia sanaa pamoja na wasanii. Usikose nakala yako nzuri kabisa ya Thecitizen. Na kwa kumalizia, tuangazie katika gazeti la Mwanaspoti ambayo habari kubwa pia ni mshtuko wa wanasimba baada ya Mo Dewji kutekwa, lakini Manara afunguka. Na habari nyingine inaelezea mpaka Yanga wamemlilia Mo Dewji. Sasa ili kufahamu ni kwa jinsi gani tukio hili limeweza kuwagusa mashabiki wote wa Yanga na Simba, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Na habari nyingine ni kuhusiana na mechi ambayo inatarajiwa kucheza leo baina ya Taifa Stars ya Tanzania pamoja na Cape Verde ili kuwania zile tuzo ya au kufuzu tuzo za AFCON 2019. Hayo pamoja na kijarida cha Jiachie ambacho kinakupa habari mbalimbali za sanaa pamoja na wasanii hapa nchini na nje ya nchi. Usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti, na usikose kupata nakala yako ili kupata habari hizo ambazo umezisikia na nyingi ambazo hujaweza kuzisikia katika magazeti yetu yote matatu. Lakini pia usiache kutembelea website za magazeti yetu pamoja na mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia ukisubscribe katika video hii utaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii yanaendelea kutokea nchini na nje ya nchi. Basi ulikuwa na mimi Alfred Zakaria, mpaka siku nyingine, asubuhi njema.